Tokea kwa wale ambao watabahatika kuchaguliwa, tutakuwa tuna washindi wanne. Tutajumuika kwa pamoja na influencers zetu. Tutatokea Dar es Salaam tarehe 17 Februari mwaka 2022 na tutalala kwa usiku mmoja katika hoteli ya Marumaru Stone Town. Na kesho yake alfajiri tarehe 18 Februari tutaanza kuendesha baiskeli kuelekea Nungwi katika hoteli moja nyingine ya kifahari iitwayo Opera. Hiyo itakuwa jumla ya kilomita 60. Ndio maana tunasisitiza lazima ni mtu ambaye yuko vizuri katika afya. Na hata kama tukikutangaza mshindi, lazima ututhibitishie kwamba daktari wako amekuruhusu kushiriki katika shindano hili. Usihofu, sio kwamba tunashindana kwa mbio au labda ni lazima uendeshe zile kilomita 60 zote bila mapumziko, la hasha. Kila baada ya kilomita kama 15, kati ya 15 hadi 20 tutakuwa tuna mapumziko, tuna refreshment, alafu tunaendelea na shindano. Hiyo ni siku ya kwanza. Siku ya pili ina maana kwamba tumelala Nungwi, tunaamkia Nungwi tarehe 19 Februari 2022. Tunaanza tena alfajiri kuendesha baiskeli kutoka Nungwi mpaka Uroa katika hoteli ya Zanzibar Bay Resort. Hiyo itachukua takriban kilomita 54, na kama ambavyo tutafanya siku ya kwanza, kutakuwa na vituo vitatu vya mapumziko. Na siku ya tatu ambayo ni tarehe ya 19, tutalala Uroa siku moja. Kwa hiyo tarehe 20 tutaamka alfajiri, tutaendesha baiskeli kutoka Uroa kwenye hoteli ya Zanzibar Bay Resort kuelekea kurudi Stone Town. Na hiyo kwa sababu ni siku ya mwisho, ni njia fupi, itachukua tu kilomita takriban 34 tu. Tunahamasisha vijana washiriki kwa sababu kwanza ni kitu cha burudani. Utaenda kuburudika huku unajenga mwili, utaenda kukuza ufahamu wako wa masuala ya kujilinda na VVU na kupangilia uzazi, kwa sababu tutakuwa tuna discussions, tutakuwa tuna activities, michezo ambayo yani inashabiana na malengo yetu. So kwa hiyo naomba vijana wote kupitia page zetu za Book Condoms, Fiesta Condoms TZ, Kiss Condoms TZ pamoja na social media pages za influencers zetu waendelee kushiriki, kujiandikisha ili waweze kupata bahati ya kuchaguliwa kushiriki.